Kwa jina naitwa Aquilina Andrea au Mama Patriki au Mama Baraka au Mama Neema, yote majina yangu.
Toa sauti kidogo.
Na ushuhuda wangu mzuri kwa kweli, namshukuru Mungu. Nilikuwa nimetelekezwa na mume wangu ndani ya miaka 3 kama na nusu sasa hivi, lakini namshukuru Mungu kwa maombi ya hapa kwa mchungaji Joshua. Siku ya Jumanne mume wangu alinipigia simu kama saa 3 hivi, ananiambia kwamba nimepanda gari nipo nakuja. Kweli kufikia saa 5:30 ya usiku akawa amefika. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli.
Njoo, njoo, njoo bwana. Amen, amen. Mimi naona unatuficha ficha kidogo. Ilikuwa ni siku gani eti?
Jumanne, Jumatatu usiku kuamkia,
Jumanne ndo alikuja usiku. Mimi ilikuwa ni lini eti? Ni Jumamosi, ni Jumapili jioni.
ilikuwa Jumatano. Wakati tunatoka hapa. Ilikuwa Jumatatu.
Nataka tuende huko. Kwa sababu mimi uliniambia hivi. Si ndio?
Ndio.
Au niache?
Hamna ya sebe
Nimekumbuka uliniambia hivi kwamba toka mume wangu ameondoka ni muda. Kwa hiyo niombee nipate nini jamani?
mwanaume.
Very good. Amen, amen, amen.
Nilimwambia hivyo siku ya Jumatano. Kwa hiyo mwanaume na maana ilipita wiki.
Uliniambia njoo basi sana kwambia. Uliniambia Jumatano. Ni Jumatano?
Ilikuwa Jumatano.
Ukaniambia uniombee nipate kwa sababu mume wangu ameniacha muda miaka yote mitatu.
Mme.
Mimi nikakujibuje? Nakwambia haina shida.
Haina shida.
Sasa ulipodokeza mume wangu ameniacha muda mrefu, tukaamuru aje. Alikupigia simu saa ngapi kwamba anakuja?
Sabi.
Saa 2 usiku. Anakwambia niko nakuja.
Niambia nimefika Mganza na kuna kuja.
Hivi uliamini ukuamini?
Sikuamini kwanza.
Ehe.
Yaani nilishindwa na kuomba, ila niliinuka tu, nilikuwa naingia kulala, nikainuka, nikaamka, nikawa tu nanyosha mikono juu nasema Mungu kama anakuja kweli msaidie njiani aweze kufika salama. Yaani nilishindwa na maombi kwa kweli, sikuamini macho yangu.
Ukuamini macho yangu. Mungu akakufanyia surprise.
Sana. Na
Na wewe Mungu akufanyie surprise katika jina la Yesu.